My name is Purity Muthoni. We are here today in Igoji.
Hello, what's up my people? My name ni Yvonne. Nimekuja huku Igoji Children's Home. Yo, na timu ya Machakos Kivaa. Tumefurahia, the road trip ilikuwa poa. We are hoping for more. Thank you so much.
Igoji Children's Home. We have come in partnership with Pepsi and the nduthiculture. We are here today to represent and to bring a change to the children. We did this out of love. We did this out of the bottom of our hearts. We did this to come and bring a change. Those people are part of us. They want to feel loved. They want to feel appreciated. And so we set aside today to come and spend the evening with them, to come show love, to come remind them that there's someone out there who still cares about them, and they shouldn't feel less of human being. They are complete as they are. We love them as they are, and we do appreciate them as they are. So here we are today. The place is very beautiful, Igoji. We appreciate everyone who has received us, and we can only say thank you. Yeah, and I had everyone who is out there, and there's something that you can do from your locality. There's something you can do for the less challenged, that less privileged that are in your area. Please do not let anything hold you. Bring yourself out, and you'll meet people like me, people like my friends, people like us in general, and we're going to do this together. Thank you.
So welcome back, guys. This is Nas Media KE and I'm reporting for you. My name is Babu wa Nyumbani. Tuko area ya Chuka. We're going to Igoji, the July charity event for the Nduthi Culture, Nduthi Nganya 6100. Na mafans wamefika fika. This is Chuka Town. They left Embu Town. Kuna majamaa wa Kutus, kuna majamaa wa Mwea pia hapa na pale. Kuna majamaa wengine wametoka area tu yao, furahia, wamefurahia, wanataka kwenda pale tuwakilishe, tufurahishe wale watu wako pale. Inaitwa Igoji. There's a children's home there. Tunataka tuende to make a smile on those kids. So katika hizi harakati za kufungua the content tuko na mzee mzima aka kijana wa mamas ama aka Maxi atatuwa anatuambia ni aje na shughuli lineup iko aje. So wacha tusikie kijana anasemaje na mambo iko namna gani. So chief,
Poa sana.
uko poa?
Mimi niko poa.
Kila kitu iko aje?
Kila kitu iko vizuri. Mimi naitwa Maxi, nimetoka Embu. Tumeenda leo Children's Home Igoji. Sija attend road trip of late, lakini nilisema nita attend juu ni charity ride. Kazi kidogo kidogo. Road trip iko fiti, tumekuja mpaka Chuka, hapa tuko Chuka na tunaenda Igoji kufurahisha watu hii. Lazima kila kitu chochote kidogo tuko na yenyewe, tuende tuwabaie vitu, tufurahi na wao. Pia sisi ni grace of God pia sisi kuwa na wazae, lakini hao tuwezi waachilia. Lazima pia wao tunawa visit. Road trip unaona iko fiti, nganya ziko huku, tutaonesha content tukifika huko, kila mtu akuja onesha usanii yake. Mimi nasikia bado baridi kidogo, alianga tu leo at least tunasema mashallah Mungu ametufanyia vizuri. Ndio tukifika huko mambo itakuwa tu shwari. Na big up kila mtu mwenye amefika, kuna mbogi ya Kitui, watu wa Chuka wamefika huku, watu wa Kutus wamefika, Embu wamewakilisha. Alafu na unakaa kwa nyumba tu, kuja ujienjoy na vijana. Hakuna accident, kila mtu ana ride na sober mind. Yeah. Big up to Nas Media siku zote.
Kabisa kabisa, umesikia intro deadly deadly hapa na kuja kijana anasema tunaanguka nayo leo, line up iko deadly deadly na mambo iko mufti kabisa. So let's proceed to Igoji. Of course we'll be talking to a few guys here and there at least. Watu pia naona senke leo zimeoga zimeng'ara. Acha tubonge na wasee kadhaa watuoneshe pia senke mpya mpya zenye zimeingia kwa road trip, tuone mambo itakuwa namna gani. So big up na wasee waendelee pale kutufollow @NASMEDIAKE on YouTube, TikTok nas.media. Na nataka kuwashukuru sana vile mmekimbisha hiyo content pale TikTok. Maze tuendelee hivyo hivyo. Hiyo content ya Makaveli nataka ifike 1 million mazee views na tutakuwa tumefanya kitu ya ajabu sana. Tuna promote pia vijana na make sure that kama unapiga shughuli safi tunafika pale area yako, tunaangalia shughuli unapiga, unajiadvertise, unaona, make sure that this is a platform to make sure that we are doing business and we are growing the talents of young boys. So mazee tuzidi pamoja, like our motto says ama our slogan ni tuzidi pamoja na mambo itakuwa fiti kabisa.
Ye, kwa majina ni Evanso Munene kienyeji panya kanisa. Majina ni mingi lakini zote ni zangu. Hii mtaa ni Chuka. Thanks. Thanks a lot manze kwa mwenye amechanga na kwa mwenye hajachanga bado feel welcome manze.
Kwa majina ni Mbuti, vile umesikia. Hapa tuko wasee wa nduthi wenye tunachanganga tunaenda Children's Home. Leo tumeamua tutaenda kuangalia nature, leo tunaenda kusaidia watoto wenye hawana wazazi. Sasa tumechanga, tunashukuru sana kwa wale wenye wamesupport kwa group, wenye wamejitolea kusaidia watoto hawana wa mama zao. And we are happy to be here today at Chuka.
Zaoza hapa ni Nganya 1 mtaa ni nawakilisha Embu, lakini saa hii tuko Chuka, tunaelekea Igoji Children's Home. Tumekuja na masenke wengine, tumetajirika, wengine tumekuja na gari. Tumeenda kusalimia watoi, tufurahie.
Naitwa Chantel ama Chantel, nakuanga rider.
Ah, thank you very much. The beautest girl in nduthiculture.
So bro, ni aje?
Poa poa.
Ehe. Kwaje?
Mimi niko fiti.
Unaweza sema majina yako?
Naitwa Victor. Huko Mwingi wanatambuanga sana Victor wa stima, na pia niko nyingine yangu Victor mpenda mademu kabisa siku zote.
Ehe. Ehe. Unapenda mademu?
Kabisa.
Kabisa.
Tukianza na madhe, bibi, masista, kila mtu. So long as umevaa dress mimi nakupenda. Kabisa.
Kabisa kabisa bro. So nikuulize aje, journey imekuwaje kutoka all the way from Kitui to here?
Imekuwa fine. Saja ametuongoza na pia tumejiaminia all the way kutoka Mwingi hadi hapa. Haijakuwa rahisi yenyewe, but Jaja amekuwa na sisi pia.
Kabisa. Mmekuja na bike, mmekuja na bike type gani?
Kujiaminia, kujiaminia. Tumekuja na Ranger siku zote. Mnyama, mnyama. Ndio huyo hapa, ndio huyo hapa.
Mnyama siku zote. Ehe. Ehe, ehe.
Anaitwa Night Nurse.
Night nurse.
Kuwatoboa, kuwatoboa.
Fiti fiti.
Ehe, unaitwa nani?
Niko poa, mimi naitwa Morris.
Ehe.
Jida mtaa wananijua kama Mswahili.
Ehe.
Eh bana.
Ehe. Umetoka Mwingi?
Nimetoka Mwingi.
Kabisa kabisa.
Mwingi.
All the way from Mwingi mpaka hapa umechukua muda inatoshanaje?
Wacha tuseme tu kitu 2 hours na kakitu hapo hivyo.
2 hours na kakitu hapo. Bike nayo kufinya, mmefinya vizuri.
Bike tumefinya vizuri.
Service mmefanya fiti, kila kitu iko sawa.
Tumefanya fiti.
Ehe. Ni vipawa.
Vipawa vipawa mnyama.
Deadly, deadly, deadly. Ehe, wewe unachapanga shughuli gani? Ni boda ama kuna biashara nyingine unafanya?
Mi wakianga kata nafanyanga hapo Shell Mwingi.
Ehe.
Nduthi ni side hustle tu. Ile time niko off nachangamka tu.
Ehe. Ehe.
Big up, big up wase wakivaa wote hapo hivyo. Tunaenda Igoji. Wazi wazi na wana huo wote.
Hapo waache mchezo bana. Hapa ni deadly. Ah, usicheze na V6 bana.
Kwa majina naitwa Scott. Leo tumeamua kutembelea Children's Home Igoji Meru, courtesy of nduthiculture na Nganya bado. Tushafika fiti. Alafu hapa tuko sasa ni destination, tushafika destination, tunangoja 1 2 1 2 na mambo itakuwa raivu. Tunasherehekea nao watoi pia wao wasikie wako na wasee huku nje wanawataka. Wenyewe vijana wa bike wameamua leo acha kacha itembee nao watoi manzi. Haya, shukrani.
Watoto wasome na wajienjoy na kachai kidogo.
Feel much welcome. This is a noble cause. Na hapa tumekaribishwa, hapa ni Igoji, small children, small home. Kanana Rajak. Nataka niite Kakia tukaribishe hapa then tuingie kwa hiyo next session. Kaki, kuja utukaribishe na ukaribishe mama atuombee.
Kwa wenye wanijui majina, naitwa Elsie Gaki. Mimi ni mama wa hapa na tunafanya kazi, tunasaidia hawa watoto tukiwa watu wawili kwa hiyo under Igoji Parish. Mimi na Mathe tumefurahi sana. Tumefurahi ama warudi? Tumefurahi. Sasa msikie mko nyumbani, hamjafukuzwa, hamjakataliwa kufanya chenye mlikuwa mnakuja kufanya. You are mostly welcome. Karibu Mathe, tuombee. Akiwaambia jina.
Tumsifu Yesu Kristo. Majina naitwa Eunice Tera.
Your best. Wamefurahi. Acha tusikie.
Mwambieni
Mwambieni nampenda. Mko na test? Aha, hebu sikie huyu.
Aili penzi la kweli baby ni na ukinikuta nimelala juu tena kwa jinsi niko linawaka ukinikumbatia moyo unadunda du, ah, unadunda du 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 du.
Wetu unakuja tu unadunda du du du. Ah, aha. Nani mwingine anataka kutoka kamwisho, kamwisho, kamwisho? Boy child. It is wow, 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 wow. Wow, good student. Ningetaka nikaribishe Jack kwa timu ya Chuka aje atusalimie. Yeye ndiye alikuwa coordinator wa party.
Tembea last year tulikuwa Kibumbu Children's Home. This year tumetembea hapa. Last year but one tulikuwa somewhere else. Naonanga ni vizuri kutembelea watu juu si tuko privilege mazee. Si lazima uwe tajiri ili ukuje mahali kama hapa. Ni nyinyi mmefanya hii event iwe successful bana, na Mungu awabariki sana.
Haya, tuketi tuachwe na panya kanisa na hao wako nyuma. Nyasema jina. Kuja kuja hapa panya kanisa. Tujue huyo mzee.
Blags.
Naitwa Bluetooth ama Mwasi.
Jane.
Jane will speak on behalf of Girl Child, and then we boy child mjadiliane muone ni nani ataongea.
Praise God. Saseni. Okay, today we are so happy to join these kids, to be happy with them, to visit them, to see them, to celebrate this day with them. I'm so glad to God and thankful to Him for giving us good health. Every one of us when tumekuja, I believe everybody is in good health, and I thank God for that. It's not obvious to be in good health. It's not obvious to be healthy or to be whole, but we thank God for that. We are also privileged for this children's home to give us this chance to come visit these kids. Tunashukuru sana. Next time when we seek for permission again, Mom, tunaomba uturuhusu tukuje bado. Kila mtu kwa the little that you contributed, may God bless you. May God, hiyo mfuko umetoa hiyo kidogo, Mungu akujazie. Wacha ikuje next year, you'll be having more pressure in your heart. Nataka kwenda tena because when I left, God did this for me. When I left, God did this for me. I believe God will bless you wherever you want God to take you. Remind God this day that you came here, you blessed a soul, and God will bless you. Have a nice evening.
Hello. Oh, naitwa Mwangi, nimetoka Chuka. Ama unaweza niita Bluetooth. Nimebrand ya haswa hivyo. So wasee mazee, thanks kwa hii day. Nimechangamka mazee, hata sikuwa nafikiria tuko wengi hivyo. So mazee, thanks in general on behalf of DJ Jack na sisi kundi yake tumetoka Chuka, wenye wametusupport kutoka Embu, Kirinyaga and the other places. Mazee, tuko humbled wasee. Mazee, thanks yani. So hii kitu DJ Jack nimesikia amedai like anafanyanga annually. So alikuwa anafanya maybe na kina, kwa naona akiwa na kina MC Karemba na wengine, I think hata hawajakuja wengine. So nilikuwa na request kama mazee DJ, hii kitu kama unaweza ifanya tu ikuwe twice a year mazee. Nitatafuta squad hao si wa bike naitwa Nduthinganya hawa si bwana. Si bike si. Anaitwa Nduthinganya. Si unaziona? Zinang'aa, ndio digital za Gen Z mazee.
Ziko sawa kabisa.
So tukifanya twice a year wasee, mnaona aje? Tukipata road trip hata kama ni Ananyuki, si tuta make tu mazee. Mungu atatubariki na ile kidogo. Sijui Bible sana lakini nasema the hand that giveth is the hand that receives. So ule mkono unapeana, huo ndo mkono wenye unapokea. So tuzidi kupeana, it doesn't matter ile kidogo unapeana. Hiyo Mungu tu anaona juu unapeana wholeheartedly na hata kureward in a way in one or the other. Hata kukuwa na afya tu ni kitu mazee. So thanks kwa hii nafasi, I thank na tutaonana tena tu. Thank you.
Asante sana. Nimejua jina sasa. Pia mimi nitapanga event na waite.
Mi huwa ni MC side za Chuka ama event MC, event organizer. It is a talent industry na tunafanya vizuri. MC Brax nimemuona hapa, yeye ako kwa kule ndani kwa club, mimi siwezanangi huko. Ukienda hapa utampata. Mi ukienda kwa weddings na mi utanipata pande hiyo na events zingine. So I'm in Chuka. Tumekuwa tukiorganize event ya kwanza tulikuwa Chuka na brothers ya hawa wako hapa. Hawa ni girls, Chuka ni boys peke yake. So we decided to come pande hii. Vile vile kuna other children's home we can visit because it is a noble cause. Na hii kazi tunafanya Mungu atatulipa. Because we are doing it out of love. Love. Mungu naye atakuzawadi na vile vile atakuchange, he will change how you live, he will change your life. Mi nimefanya hivi na sikosangi kazi. I visit children's home, I do charitable activities na sijawahi kosa. So hata wewe utakosa. Angalia mwenzako umwambie utakosa. Msalimie umwambie utakosa. Mwambie ubarikiwe. Mwambie Mungu akubariki. Mpatie ka high five, mwambie thank you for coming. We are spreading love. We are spreading love. Na because of time, I would like to invite Embu team wakuje tuwaone, then tuendelee kupeana zawadi. Shikamoo. Karo, Jack kuja upige hii picha. Hata Kirinyaga waje. Tuko kwa hiyo nini? Then we can have mwenye ameongea kwa niaba ya timu Chuka wakuja wapigwe picha na Jack pia akuja hapa mbele. Hao peke yao, wengine washapigwa. Nataka sasa tukue na representative wawili tu. Team Linda wa hii team.
Saseni, habari yenu? Kwa majina naitwa Martin Mweti ama Chairman ama Legiso Bazenga. Kuna mwingine anasema Vaite. Okay, babangu ni Meru, mamangu ako joint ya Mkikuyu na Mwembu. Hiyo ingine msiulize sana. Aya, leo nimefurahia sana. Unajua, acha niwaambie kitu moja. Unaona hii kazi yenye tunafanyanga, yaani utakuanga unashtuka baraka zinakuja each and every day. Ni kwa nini? Hiyo kidogo unapeana, the more unapeana, the more God anaendelea akikubless, ndio? Hii shughuli tulianza, tumeenda Murang'a, tumeenda Kianyaga, na hapa sio mwisho ama aje? Kuna ingine bado ama aje? Mi napenda vile tunashirikiana kaa teamwork, and I'm proud of that. And may Almighty God continue blessing each and every day. Thank you.
Nduthinganya. Si uko sawa? Uko part of this team? Girl child?
Okay, thank you. Hi, good evening, everyone. Thank you. My name is Purity Muthoni. Nimekuja na Embu team. First of all, I feel very honored and very humbled to be among the selected that were to come today. Nashukuru sana. We want to say thank you to you, Mom, for giving us this opportunity and welcoming us. Tunashukuru sana. Tunasema Mungu akubariki. And also appreciate you for the good work that you're doing with our sisters. It is really a great work, and it is something that only God can reward you. God always bless you together with Gaki. Ni Mungu tu anaweza wabariki. Thank you for having us, and thank you for inviting us. And thank you the whole team, I mean both Embu and Chuka, for being so willing and being so free to give and to come today. God bless you always.
Wenye wamejifunga moja peke yake. Moja peke yake. Moja, leteni moja hapa. Aisha Wambaje.
Assalamu alaikum. Mko poa? Thank you for having us.
Tumeshukuru na God willing tutakuja tena. Thank you.
Asante sana, tuwapigie makofi. Asante sana, asante sana. I think in so doing, naomba our sisters wakuja hapa tupige picha moja. Our mom na sister waje hapa.
Mimi ni timu Mwea, naitwa Bobby. Nawakilisha sana sana timu yangu ya Mwea. Na washukuru sana kwa hiyo event. Nasema ya thanks sana. At least tumejitolea kabisa. Na nashukuru. Next time mfike tu hivyo hivyo.
Kabisa kabisa. So there's a closing meeting down here. Yes, you can see watu wanapigwa picha. Maybe my camera person can pan around. Unaangalia kuna watu wanapigwa picha pale so that at least we finalize. The kids are very happy. Maybe we can just go down kidogo so that you guys can see. Mambo inaendelea kuwa mufti. The kids are very very happy na mambo iko mufti kabisa. We have our MC, MC Karemba here, the guys who brought sound. They are from Chuka. Mnaweza endelea kuona pale watu wao wako very happy. Ni ajeni? Mko poa? Eh? Mko freshi? Sema jina yako. Nyinyi wa wapi? Kwani mnaogopa? So the kids are just super super amazing. Say hi to the camera, say hi to the camera, wave to the camera. Wave to the camera. Wave. Wave, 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 wave. So bye, we're just leaving and you can see the kids are very very happy. Mambo iko sawa. Bye. Yeah, it has been super super amazing as you can see. Ndio wale wanatuambia bye. Na mambo iko mzuri sana.
Asanteni kwa kuja.
Yeah. So that's it. So wase wengine hapa juu nao wanajipanga panga, watu wanachukua nduthi, wanavaa makabuti zao, wa make sure that kila kitu iko sawa.
Ngeambisha no.
Kameramani wangu anaendelea tu kuzunguka na mimi tuweze kuonesha vile watu wanaendelea kujipanga panga hapa. This is the whole area, this is Igoji and we are doing fine at the moment. So wase ndio wanapewa mawaidha hapa ya kurudi so that we don't have issues today as we are going back, na mambo iko mufti kabisa. So wacha tusikize kenye che Secretary General anawaambia, tuone mambo itakuwa namna gani. So wacha tuendelee kusikiza what's happening.
Next time and in our next road trip, tutaorganize before tuende, at least tuwaite tuwafanyie training kiasi ya kuonyesha kaa ukiona bump, ukiona kapothole hapo kwa barabara unafanya fanya hivyo. So kama uko kwa group admin ni wengi. Tulia.
Utasalimiwa.
Tulia. Admin ni wengi kwa hapa hivi. So kama hauna any connection ya venye msee anaweza kuadd, kuna huyu jamaa au kienyeji Saidi ya Chuka. Ama Chantel, si mnajua Chantel ni mgani? Yule mwenye ako na miguu tatu huko. Oh, ni tatu. Huyo pia huyo ni admin. Najua hata mnajua mnapenda kuongea na madem sana, so unaweza ongea na yeye. Lakini si mambo ingine na bado madem unaweza ongelesha huyo ama kienyeji.
Cheki, mimi naitwa Mori. Nimefurahia siku ya leo tumekuja huku charity kushirikiana na watoto kaa wenye tumekuja kuona huku, na pia nashukuru kila mtu mwenye alitusaidia na wenye wamejitokeza.
Naitwa Dennis. Nafurahia pia kuja huku. Pia mi ni rider na big up Nas Media. Huko YouTube subscribe na mtu follow.
So hii ni Nas Media mazee, imekuwa na sisi all through. Tumekuwa tumeenda tukaenda tukaenda mpaka tukaenda tena tukafika Meru. Hapa tuko Small Homes Children's Home, na tumekuwa na progress, imekuwa sawa. Tumekuwa na wadau wasee ni wengi, sijui kama mtu wa kamera atawapata huku kiasi. Tuko tumejitokeza. Tumekuwa na hii road trip kidogo ya kusaka wasee hivyo, kushikana shikana hapa na pale kidogo. So we thank God for this fun. Na tungependa kuendelea na hii story. So tukipata watu wa kwenda na sisi wa kutusupport bado, tutashukuru mazee. So for more information, for more contacts, ukipatana na Nas Media, hii ndo kusema bwana ndo baba yao yani.
We have the Secretary General, who is our team coordinator or our leader, one of the top tier coordinators, Ibrahim Guramali, mtu mwenye mlikuwa mnatumia pesa pale online na tume appreciate sana. So tuko naye, wacha tuambie a few words ndio watu wanamaliza pale, watoto wanapewa switi na nini vitu kadhaa. While we are closing down, mtaona vile mmeona pale kwa video, we are just finalizing. So wacha Ibra aseme mambo moja mbili tatu, awashukuru, ndio tuendelee pamoja. Bro.
Kwa majina mmesikia naitwa Ibra and I want to thank everyone, kila mtu mwenye alikuwa kwa group, mwenye alichangia in all this. It was well coordinated. Pesa yote yenye tulichanga, tulifika pale Chuka town, we counted all the money and hatukujificha. Tukifanya shopping, we did everything openly, so there's no miscellaneous expenditures ya pesa. And tumetoka huko kwote from Embu, it was a safe journey. Tukafika hapa Igoji, the guys were the students were they were all welcoming us in a good way. Tumefurahia, watoto wamefurahia. So our next road trip still bado iko jikoni, we are bado hatujapanga, but stay tuned, kila kitu tunapanga mtaona.
Very nice. So that is so so nice from Ibra. Kwa wale watu wanaulizanga accountability of the money, I've been shown the way the money was spent na tunashukuru sana by the way for that reason. Na make sure that you guys continue watching us up at nasmedia nasmedia KE. Pia unaweza tufuata pale TikTok @nas.media na Facebook @nyumbani as studio. We really appreciate for your support and the continuous support. Pia pale subscription ndo imepanda 3K pale TikTok mazee 20K, tunashukuru sana. Tuendelee hivyo hivyo, tunataka tufikie 100K na video muendelee kutambua hivyo hivyo. Watu wako na biashara pale waendelee kutuma hizo ma request, tutafika kwa hizo shop zenu. Tunawashukuru sana kwa kujua that tuna embrace wasi wako kwa biashara. So mazee, muendelee kutuma hizo request, tutaendelea kufind time na tuendelee tuweze kufika pale so that we can promote pia the living star or welfare of ama businesses za vijana, na pia tuendelee ku empower each other economically. So thank you, thank you so much from our end. This is Nas Media KE ama Nyumbani a Studio, na tunashukuru sana. So till next time mazee, bye bye, keep safe and be happy.